Hadithi ya kutisha. Usiku wa kivuli cha kijiji cha Mlangoni. Kijiji cha Mlangoni kilijulikana kwa utulivu wake mchana, lakini usiku ulikuwa na siri nzito. Wazee walikataza watoto kutoka nje baada ya saa 2 usiku, wakisema, usiku huu kuna kivuli kinachozunguka, kivuli kisichokuwa cha mtu wala mnyama. Katika kijiji hiki waliishi marafiki wanne. Juma, kijana jasiri lakini mwenye hasira. Asha, msichana mwenye akili nyingi na anapenda vitabu. Saidi, mpole na mchetemtimidi sana. Rehema, msichana mcheshi lakini ana moyo wa uchunguzi. Wote walikuwa wamesikia hadithi za wazee kuhusu kivuli cha usiku, lakini walihisi ni porojo tu. Siku moja walipokuwa wakikaa karibu na moto, Juma alisema, "Mbona kila mara wazee wanatisha watu na hadithi zao? Leo nataka twende msituni saa 7 usiku tuone kama kweli kuna hicho kivuli." Saidi alitetemeka. "Lakini Juma, unajua msitu ule ni wa ajabu, watu walipotea huko na hawakurudi." Lakini Asha na Rehema walikubali kwenda. Saa 7 usiku walibeba taa ndogo na kuingia msituni. Kila hatua ilisikika kama kuna mtu anawafuata, lakini walipoangalia nyuma kulikuwa giza tupu. Walipofika katikati ya msitu, upepo mkali ulianza kuvuma. Taa yao ikazimika ghafla. Walisikia sauti nzito ikisema, "Mna nini huku? Hapa si pa binadamu." Wote walihisi baridi ikipenya hadi mifupani mwao. Kivuli kikubwa cheusi kikatokea, kikafanana na mtu aliye na macho mekundu yanayong'aa. Rehema akapiga kelele, "Mbio!" Wote wakakimbia, lakini kivuli kiliwafuata. Walipofika kijijini, wakaingia kwenye nyumba ya Mzee Makongoro, aliyekuwa mzee wa mila. Mzee Makongoro aliwatazama kwa hasira. "Nyie watoto, mlifanya kosa kubwa. Kivuli mlichokiona ni roho ya mwanakijiji aliyewahi kuuawa kwa usaliti miaka mingi iliyopita. Kila anayekwenda msituni usiku anamwamsha. Sasa mmefungua mlango na atawafuata mpaka mmoja wenu afe ili kuchukua nafsi yake." Mambo ya ajabu yalianza kutokea. Juma aliota kila siku akivutwa kwenye kaburi. Saidi alianza kusikia sauti ikimuita kwa jina lake kila usiku. Asha aliona kivuli kwenye kioo chake nyumbani. Rehema alipata alama nyekundu shingoni kana kwamba ameng'atwa. Waliamua kurudi kwa Mzee Makongoro kwa msaada. Mzee akasema, "Njia pekee ya kuondoa laana ni kurudi msituni usiku, kumrudishia kivuli kile kile kilichoibiwa zamani, hirizi ya damu." Walienda wote wanne wakiwa na mzee. Usiku ulipofika, kivuli kikawaelekea kikilia sauti ya uchungu. Mzee Makongoro alitoa hirizi aliyokuwa ameificha miaka mingi na kuiweka ardhini. Ghafla ardhi ikapasuka, moshi mweusi ukatoka na kivuli kikapiga kelele kubwa, "Mwisho uliofika! Nimepata nilichotaka!" Kivuli kikatoweka, upepo ukakoma na msitu ukawa kimya tena. Lakini kabla ya kuondoka, Mzee Makongoro aliwaonya, "Kumbukeni, laana hii haifi kabisa. Mlioiona leo mtaibeba moyoni na kizazi chenu ndicho kitakachoamua kama itarudi tena." Marafiki walitoka wakiwa wamenusurika, lakini macho yao yalionekana yamejaa hofu. Hawakuwahi tena kucheka kama zamani.